Hallelujah.
Haleluya.
Oh my.
Oh jamani,
I have a lot of things to say,
nina mambo mengi ya kusema,
but I'll short it.
Lakini nitayafupisha.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amina na amina.
Bwana na ashukuriwe. Kwanza nitoe salamu za Pasaka. Amen. Niseme kama ndugu alivyosema kwamba Kristo mfufuka yuko ndani yetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tusitazame Yesu aliyefufuka miaka 2000 iliyopita. Tunamtazama yeye leo akiwa hai. Amen. Sio kwa historia, bali akiwa hai ndani ya vyombo alivyovikusudia kwamba viwe hai. Amen. Na hicho chombo ni mimi. Kwa naposimama hapa nikiwa hai, ninamwakilisha Yesu aliye hai. Watu wanazungumza kama historia, lakini mimi ninazungumza kama jambo la sasa linalotendeka sasa. Haleluya, amen. Kwa sababu nimemjua. Haleluya. Mungu ni halisi sana kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu na ashukuriwe sana. Oh, sijui hata nianzie wapi. Amen. Sijui nianzie wapi, lakini naomba tu Mungu anisaidie.
Amen.
Amen. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu wa Muni.
Amen.
Amen. Pamoja na mchungaji wao na mke wake kwa kujitolea kwao.
Amen.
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 Kufanya ibada hizi za Pasaka zinoge.
Amen.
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 Tumekuwa na kipindi cha ajabu sana. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Munu hapo, namwambia kumbe jambo ambalo halikupangwa linakuwa vizuri kuliko lile lililopangwa.
Yes,
Kama tungepanga kwamba tuwe na hili jambo wala lisingefanikiwa, lakini alipokuja yeye mwenyewe akapanga, basi limekuwa. Amen. Nashukuru sana kwamba nimebarikiwa kupita maelezo.
Amen.
Amen. Sasa kama na wewe umebarikiwa, unaweza ukaniunga mikono tu tukashangilia kwa pamoja kwamba nimebarikiwa kupita maelezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tuseme nini kuhusu Ijumaa ile? Amen. Bwana na ashukuriwe sana. Kwanza tulianza kama vile haitakuwa, tukaanza Alhamisi ile kawa kama haitakuwa, ghafla. Amen. Yeye mwenyewe akaja mwenye ushirika wake akatushirikisha ushirika wa kipekee ambao hatujawahi kuwa nao. Amen. Nimeshiriki mara nyingi, lakini ule ulikuwa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shukuru sana Mungu aliyetutembelea Alhamisi ile usiku, akaja akatutembelea Ijumaa mchana. Amen. Wakati ndugu yetu Bernard aliposimama hapa, oh my, moto ulishuka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shukuru sana kwa ajili ya ndugu Bernard. Nafupisha tu, ningesema mengi. Amen. Bwana na wabariki sana. Shukuru pia kwa ajili ya ndugu zangu mashemasi kutoka pande zote mbili. Amen. Nashukuru kwa ushers na song leader pande zote mbili na makanisa haya mawili ambayo yamekutanika pamoja kama ndugu. Mungu awabariki sana. Amen.
Pia nayo shukrani za kipekee kwa malikia wangu. Amen. Dada Amen. Amen. Amefanya kazi ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu na akubariki sana dada Amen kwa kazi uliofanya. Naamini kwamba juhudi yako si bure katika Bwana. Sina maneno ya kutosha kuelezea, lakini tu niseme kwa pamoja tunasema kanisa la Ng'uni, kanisa la Masama, tunasema Mungu akubariki sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana na asifiwe sana. Amen. Ndugu Bernard alituambia ngurumo saba, huu ujumbe wa ngurumo saba si kokoro.
Yes, sir.
Kwamba linanasa kila kitu.
Amen.
Amen. Hii ni ndoana inayonasa samaki peke yake. Kobe hamezi ndoana. Amen.
Amen.
Amen. Ndugu Bernard ana viboga fulani hivi vya moto moto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwambia hii si kokoro. Na ndio maana wengi wameachwa kwa sababu hili sio kokoro. Hii ni ndoana. Kwa unapokuwa hapa mshukuru Mungu kwamba wewe ni samaki na sio kobe. Amen. Akatuambia pia Mungu anakuja wakati mgumu kuliko nyakati zote.
Amen.
Ukiona mambo yameshakuwa magumu kabisa, ndiyo anakuja.
Amen.
Oh, linatia moyo. Amen. Kwamba hata uoni hata kuna nuru gani huko mbele, kwa sababu hauwezi kuwa kobe, hauwezi kwenda kutafuta kama kobe, unabaki ni samaki, unasubiri tu nitafanywa nini kwenye ile tenga la samaki. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunamshukuru Mungu. Wakati ndugu alipokuwa anasema Mungu anasubiri mpaka pale mwisho, alisubiri akasubiri akasubiri, wana wa Ibrania wakaenda kwenye, wakaomba, wakaambiwa mtachomwa moto nyewe, bado akasimama. Bwana asifiwe. Wakaambiwa moto uchochewe mara saba zaidi, wakasimama, wakasema hata hivyo asipotuokoa, lakini ng'ambo ya pili tutakuwa naye.
Kabisa.
Kila akiangalia kila mahali ni giza, hamna hata nuru. Bwana asifiwe. Ikafika saa ya kushushwa kwenye moto, wakashushwa, hawaoni kitu, lakini ndani ya moto, haleluya, yule aliyekuwa anavumilia ndani yao akatoka ndani yao, haleluya, akawapungia mkono, akawaambia Mungu awabariki mashujaa, mmesimama kwa ushujaa na nilikuwa ndani yenu na sasa nimekamilisha kazi, imekamilika. Haleluya. Wakati huo wanafanya ushirika ndani ya moto. Amen. Maaskari waliowatupa ndani ya moto wamekufa. Praise God. Haleluya. Hakujitokeza mapema, na ndivyo atakavyokuwa kwako. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajitokezi mapema, anasubiri mambo yawe magumu kabisa, ufike mwisho wa mawazo yako, ufike mwisho wa nguvu yako, ufike mwisho wa kila kitu, umtegemee yeye. Haleluya. Na ndipo anakuja. Amen. Mungu atusaidie sana. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu Bernard. Oh, tuseme sasa asubuhi hii ya leo moto umewaka, moto moto moto. Haleluya. Amen. Kwa Kristo amefufuka. Yeye yu hai leo. Yu ndani yangu. Kwa hiyo kama amefufuka ina maana alikufa. Si ndio? Amen. Alikufa akafufuka. Kama alikufa akafufuka, hafi tena.
Haleluya.
Tena wakati amekwenda kushinda kile kilichomuua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawezi kufa tena. Haleluya.
Ndiyo Bwana.
Akasema huyu ambaye hawezi kufa tena, akasema nitakuja, nitakaa ndani yenu siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Yeye yuko ndani yako, hauwezi kufa.
Hallelujah. Amen.
Sasa tunapaswa kutofauti. Watu wanatusikia tunasema hatuwezi kufa, wanasema hao jamaa wanajidanganya hao. Amen. Kufa ni kutengwa mbali na Mungu, na siwezi kutengwa mbali na Mungu kwa sababu yuko ndani yangu.
Amina.
Bwana asifiwe. Nikimaliza kazi nitalala tu. Haleluya, nitalala tu. Na kwa muda huu uliofika, amen, kama mchungaji alivyosema, amen, ile meli imekaribia sana kiasi kwamba hata ikiharibikia hapa tunaogelea tunafika ng'ambo ya pili.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tunafika mahali ambapo hata hatuihitaji tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatuhitaji tena, tunafika ng'ambo ya pili.
Amen.
Mungu nambariki sana ndugu yangu Munu, na Mungu aendelee kukikuza hicho ambacho ameweka ndani.
Amina.
Amen. Bwana na asifiwe.
Amen.
Sasa sijui kama tutaenda. Amen. Jambo la kwanza la kutangaza. Amen. Mwezi wa 6 kwenye mapumziko au likizo ya watoto wa shule, amen, tutakuwa na mkutano mwingine mkubwa kabisa hapa. Tunasubiri tu tupate ratiba ya shule zinafungua lini ili tuweze kupanga hapo katikati. Bwana na asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na jioni hii tutakapotoka hapa, msitoke, msiende bila kumwaga dada Amen.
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 Wale wenye pikipiki msije mkakimbilia kwenye pikipiki mkakimbia. Msitoke bila kumwona dada Amen. Ana ujumbe kwenu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kwenye kipindi hicho cha mwezi wa 6 tutakuwa pamoja sasa.
Hallelujah. Wonderful.
Jeshi kubwa, jeshi lote la waaminio wa Ngurumo Saba wa hapa nchi ya Tanzania, na tunaweza tukaomba na ndugu kutoka Kenya au Uganda kwa ajili ya kuwa na sisi kwenye weekend challenge ambayo tutakuwa nayo hapa.
Yes, sir. Hallelujah. Ah. Hallelujah.
Bwana na wabariki sana, endeleeni kuliombea jambo hilo. Najua shetani hapendi, lakini sasa tatizo moja, awe anapenda au hapendi, hiyo haituhusu.
Hallelujah. Ni kweli. Ah. Uh-huh. Eh. Eh.
Sisi ni mabosi wake, tunamwambia pisha njia, tunahitaji mkutano na tutakuwa na mkutano, hilo linatosha.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Amen.
Hatuende kumwomba ruhusa. Bwana asifiwe.
Gloria a Dios.
Tunaongea tu na Bwana wetu kwamba Bwana yeye anasema ninyi neneni neno, mimi nitalitekeleza.
Hallelujah. Eh Bwana. Hallelujah.
Tutanena neno.
Yes, sir.
Amen. Tutakuwa na mkutano. Mungu na asifiwe sana.
Hallelujah.
Si jioni hii ya leo naamini mmeniombea. Amen.
Amen.
Nitajitahidi kwenda haraka kulingana na muda wetu. Amen. Ili kwamba tuweze kutoka mapema.
Hallelujah.
Kama nikiacha mtaacha kiporo alafu takuja kula. Bwana asifiwe. Ndugu Caleb anasikitika anasema hapana, nisiache kiporo. Basi niombee ndugu niende kwa spidi. Amen. Kwa hiyo hebu na tusimame sasa, tuchukue Biblia zetu, tutasoma sehemu mbili za maandiko.
Ni sehemu za kiaina aina. Amen. Tutasoma kutoka Ufunuo 19:7 na hadi 9. Tutasoma pia, amen, Efeso sura ya 6. Amen. Efeso sura ya 5, samahani. Efeso 5:25 mpaka 30. Twende Ufunuo kwanza, Ufunuo 19 ni mahali ambapo tunasoma mara nyingi.
Amen.
Amen. Na kama tumeupata basi tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Bwana Yesu mpenzi, Mungu wetu uliye neno, Baba, njoo ukajigawanye mwenyewe kama ulivyokuja siku ya Pentekoste, ukajigawanya zikaonekana ndimi kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja aliyekuwa pale katika kile chumba cha juu.
Hallelujah.
Jigawanye na jioni hii ya leo Bwana, kila mmoja akapate sehemu yake kulingana na ulivyotukusudia. Baba, tunajiweka wakfu, tukiweka neno hili wakfu mbele zako kwamba utalihubiri mwenyewe, utalisikiliza mwenyewe na utaliamini mwenyewe ndani yetu, Mfalme, nasi tukatoke tukiwa tumebarikiwa.
Amen. Thank you, God.
Bariki kusomwa kwa neno lako, bariki kusikilizwa kwa neno lako, na bariki pia kwa kuhubiriwa kwa neno lako.
Hallelujah. Amen.
Neno la kila mtu na liwe uongo, lakini neno lako liwe kweli.
Amen.
Twaomba hayo tukiamini unatusikia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
19, 7 to 9.
19:7-9.
Amen.
Amen.
Let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Hallelujah. Amen.
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of saints.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Amen.
And he said unto me, Write, blessed are they which are called unto the marriage supper of the Lamb. And he said unto me, These are the true sayings of God.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamuni, karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Ndiye Bwana.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ndio. Naam Bwana.
Amen. The translation there is not right.
Tafsiri hapo sio sahihi.
He said, blessed
Amesema wamebarikiwa,
are they which are called
wamebarikiwa hao walioitwa
unto the marriage supper of the Lamb.
katika harusi, karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Hallelujah.
So this evening,
Amen.
Hivyo jioni ya leo, kwa kuwa umeitwa
because you are called in this supper of the Lamb,
kwenye hii chakula cha jioni cha
Hallelujah.
you are blessed.
mwana-kondoo, umebarikiwa.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Ephesians 4.
Waefeso 4,
No, 5,
Waefeso 5
verse 25
mstari wa 25
to 30.
hadi 30.
Amen.
Amen.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Ah. Amen.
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 That he might sanctify and clean it with the washing of the water by the word.
26.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
That be might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such things, but that it should be holy and without blemish.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
So ought men to love their wives as their own bodies, that he that loveth his wife loveth himself.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Naam. Ndio.
Ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe.
Amen.
For no man ever yet hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, even as the Lord the church.
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
Ndio. Ndio. Amen.
For we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
30.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake
And of his bones.
na wa mifupa yake.
Amen.
Amen.
May the Lord add his blessings.
Na Mungu aongeze baraka.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
For my title this evening,
Kwa kichwa cha somo jioni ya leo,
Bride is Smitten.
Right?
Bride is Smitten.
Bibi harusi amepigwa,
Amen.
Hallelujah.
Sipendi sana hiyo tafsiri siri kwamba amepigwa, sijui tunaliwekaje, kwa sababu wakati Adamu alipolazwa usingizi, bibi harusi akatolewa kwake,
ametikiswa.
Amen.
sio kwamba alipigwa. Amen.
Amen.
Kile kipeo kilitolewa, mkewe alitolewa ndani yake.
Amen.
Naam.
Amen. Kwa hiyo bibi harusi ametolewa kutoka kwa Kristo.
Amen.
Hiyo ndio maana yangu.
Naam Bwana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sije akasema amepigwa, sasa akipigwa tena atatoka analia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
And for my subject, the masterpiece of God at the time of lamb's trimming time.
Na kwa somo langu, akipeo cha Mungu wakati wa taa, wa kutengeneza taa.
Amen.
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 This is the time of trimming lamps.
Huu ni wakati wa kutengeneza taa.
Hallelujah. Yes, sir.
Amen.
Amen.
Are you ready this evening?
Mko tayari jioni ya leo?
Hallelujah.
Amen.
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 To trim your lamp.
Amen.
Kutengeneza taa yako,
Because
Amen.
kwa sababu harusi ya mwana kondoo
the marriage of the Lamb has come,
Amen.
imekuja na bibi harusi wake amejiweka mwenyewe tayari.
and his bride has made herself ready. You have got to be ready.
Unapaswa kuwa tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
You must act.
Unapaswa kutenda.
Amen.
Amen.
Upon this word that I am going to trim my lamp.
Juu ya hili neno kwamba ninaondoka, ninakwenda kutengeneza taa yangu.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
And my inspiration, word has become flesh.
Na uvuvio wangu, neno limefanyika mwili.
Where?
Hallelujah.
Wapi?
Where is that word?
Hilo neno liko wapi?
Amen. It is in the bride.
Amen. Liko ndani ya bibi harusi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Now, the word has become flesh.
Sasa neno limefanyika mwili
Exactly like promised in Luke 17
kikamilifu kama ahadi katika Luka 17 na Malaki 4.
and Malachi 4. Amen.
Amina.
Malachi 4 is to bring back
Malaki 4 alikuwa ni kurejesha, kurejesha kwenye ile asili.
to the original. Right?
Sahihi?
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Remember, the prophet said, this messenger of Malachi 4
Kumbuka Nabii anasema huyu mjumbe wa Malaki 4
will turn the hearts of the children
angegeuza mioyo ya watoto kwa baba zao.
to the fathers. He will reveal the mystery of the seven thunders
Angefunua siri za ngurumo saba
which are in Revelation 10,
ambazo ziko katika Ufunuo 10,
which are revelations contained in seven seals.
ambayo ni mafunuo yaliyokaa katika hizo mihuri saba.
Amen.
Amen.
So the seven thunders, hallelujah, will gather the bride.
Hivyo ngurumo saba, hallelujah, Utamkusanya bibi harusi.
The seven thunders, hallelujah, will bring us back to the original.
Ngurumo saba, amen, ingetuleta Kurejea katika ile asili.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it will need those seven thunders
Na ingehitaji hizo ngurumo saba
to shout somewhere,
kupaza sauti mahali fulani.
Hallelujah.
Hallelujah.
To call the bride, to prepare the bride, to give the bride, hallelujah, the rapturing faith.
Kumuita bibi harusi, kuandaa bibi harusi, kumpa bibi harusi, hallelujah, Imani ya kunyakuliwa.
Without seven thunders, forget about rapture.
Bila ngurumo saba, Sahau kuhusu kunyakuliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Without seven thunders, amen, forget about the turned heart
Bila ngurumo saba, amen, sahau kuhusu kugeuzwa mioyo Kurejea kwa mababa.
back to the fathers. Praise be to his holy name.
Jina lake takatifu litukuzwe.
Amen.
Amen.
It will be this divine revealed mystery truth.
Ingekuwa ni hii ufunuo wa kiungu wa kweli.
Amen.
Amen.
Revealed truth.
Kufunua kweli, siri
Mystery that literally
hii ambayo ni kikawaida
turned the heart of the children back to the Pentecostal fathers.
imegeuza mioyo ya watoto kurudi kwa mababa wa Kipentekoste.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you want to see Peter,
Hivyo kama unamtaka kumuona Petro, Hallelujah.
hallelujah. If you want to see Matthew, if you want to see Luke, if you want to see Branham, if you want to see Coleman, hallelujah.
Kama unataka kumuona Mathayo, kama unataka kumuona Luka, kama unataka kumuona Branham, kama unataka kumuona Coleman, Hallelujah.
Amen.
Amen.
Your heart must be returned.
Moyo wako unapaswa ugeuzwe.
Hallelujah.
Glory.
Back to original faith, Hallelujah.
Hallelujah. Kurejea kwenye imani Hallelujah.
Which Brother Branham had, which Brother Paul had, which Brother Peter had.
Ambayo ndugu Branham alikuwa nayo, ambayo ndugu Paulo alikuwa nayo, ambayo ndugu Petro alikuwa nayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So, in other words, Paul had seven thunders.
Hivyo kwa maneno mengine, Paulo alikuwa na ngurumo saba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peter had seven thunders.
Petro alikuwa na ngurumo saba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
The disciples had seven thunders.
Wa mitume walikuwa na ngurumo saba.
And those seven thunders gave them faith.
Ngurumo saba iliwapa imani.
And that faith is the one faith which we are fighting for.
Na hiyo imani imani moja ambayo walikuwa wanaipigania.
Amen.
Amina.
And this evening, that faith that was in Peter, that faith that was in Paul, that faith that was in Branham, that faith that was in Coleman is here this evening.
Jioni ya leo, hiyo imani ambayo ilikuwa ndani ya Petro, hiyo imani ambayo ilikuwa ndani ya Paulo, hiyo imani ambayo ilikuwa ndani ya Branham, hiyo imani ambayo ilikuwa ndani ya Coleman, iko hapa jioni ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
To do what?
Kufanya nini?
Amen.
Amen.
To give you rapturing faith.
Kupa imani ya kunyakuliwa.
Amen.
Amen.
To bring you back to the original.
Kukurejesha kwenye ile ya asili.
Amen.
Amina.
I feel like shouting.
Najisikia kama kupaza sauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And since it is only the children,
Na pindi tu ilipokuwa ni watoto,
kwa kuwa itakuwa ni watoto tu, whose heart will be turned, it will only the children who will listen.
amen, ambao mioyo yao ingegeuzwa, Na itakuwa ni watoto ambao watasikia.
Praise be to his holy name.
Jina lake takatifu litukuzwe.
Hallelujah.
Amina.
You are listening to this because you are a child.
Unasikiliza hili kwa kuwa wewe ni mwana.
Hey God.
Amina.
Hallelujah. Amen.
Amina.
It will only be the child
Itakuwa ni mwana pekee ambaye angesikia.
who will listen. It will only be the children who will be turned back.
Itakuwa tu ni watoto ambao wangegeuzwa.
It will only be the children, hallelujah, who will be brought back to the original.
Itakuwa tu ni watoto, amina, ambao wangerejeshwa kwenye ile asili.
Hallelujah.
Haleluya.
To be a bride, you have to be a part of him.
Kuwa bibi harusi unapaswa kuwa sehemu yake.
Amen.
Amina.
Not part of the church.
Sio sehemu ya kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Don't let devil deceive you.
Usimwache shetani akudanganye.
Hallelujah. It is not the church.
Hallelujah. Sio kanisa.
Amen.
Amen.
It is the bride who I'm talking to.
Ni bibi harusi ambaye namzungumzia.
Amen.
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 And that bride must be the part of Christ.
Na huyo bibi harusi lazima awe sehemu ya Kristo.
And that Christ is risen.
Na huyo Kristo amefufuka.
And that risen Christ, hallelujah, he is in me.
Na huyo Yesu aliyefufuka, amina, yuko ndani mwangu, yuko kunizunguka.
He is all over me. Hallelujah. I feel him in my hands.
Haleluya. Namsikia mikononi mwangu, namsikia moyoni mwangu, namuhisi kwenye miguu, namuhisi kunizunguka.
I feel him in my heart. I feel him in my feet. I feel him all over me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise his holy name.
Jina lake takatifu litukuzwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And what part of him is it?
Na sehemu yake ni ipi?
Amen.
Amen.
The word that he promised for this day,
Neno lililoahidiwa kwa siku hii,
when he calls his bride,
alipomuita bibi harusi wake, ni sehemu yake.
you are part of that. Oh, shout hallelujah.
Oh, piga kelele haleluya.
Amen.
Amina.
I am part of it.
Mimi ni sehemu yake, wewe ni sehemu yake.
You are part of it. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. You will not be lost.
Amen. Hautapotea.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
You are a part of him.
Wewe ni sehemu yake.
Amen. You are part of the word.
Amen. Wewe ni sehemu ya neno.
You have become the word.
Umekuwa neno.
Christ in you, the hope of glory.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Hallelujah. He is shining.
Haleluya. Anang'aa,
He is giving you power to overcome.
anakupa nguvu kushinda.
Hallelujah. To overcome the devil.
Haleluya. Kushinda ibilisi, kushinda magonjwa.
To overcome the sickness. Hallelujah. To overcome mind battles.
Haleluya. Kushinda vita vya akilini.
Hallelujah. He is here.
Haleluya. Yuko hapa ndani yako.
He is in you. Hallelujah. You are part of him.
Haleluya. Wewe ni sehemu yake.
Nothing is going to separate you from him.
Hakuna kinaweza kutenganisha kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I declare.
Ninatangaza.
Hallelujah. The prophet say, amen.
Haleluya. Nabii anasema amen.
In order for you to believe this,
Ili wewe uamini hili
I'm going to call you bride.
na kwenda kuwaita bibi harusi.
Hallelujah. And this evening, you are bride, pure, sanctified, glorified bride of Jesus Christ.
Haleluya. Na jioni ya leo wewe ni bibi harusi safi, aliyetakaswa, aliyetukuzwa, bibi harusi wa Yesu Kristo.
Shout amen for that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Are you feeling good?
Unajisikia vizuri kwamba ni sehemu yake?
That you are part of him. Hallelujah.
Haleluya.
You are him.
Wewe ni yeye, amekuwa wewe
He become you so that you will become him.
ili wewe yeye.
Amen.
Amen.
He overcome so that you can overcome.
Ameshinda ili nawe ushinde.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. He was raptured.
Amen. Amenyakuliwa, alinyakuliwa ili nawe uje unyakuliwe.
He was so that you can be raptured. He showed you the way.
Alikuonyesha njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not talking riddles.
Hatuzungumzii mafumbo.
Riddles, mafumbo. Amen.
Amen.
The bride knows what we are talking about.
Bibi harusi anaongea, anajua kile tunachokizungumzia.
Amen.
Amen.
We are talking about the risen Lord who is in us this evening.
Tunazungumzia Bwana aliyefufuka ambaye yumo ndani mwetu jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Let me go a little bit further.
Hebu niende kidogo.
Amen.
Amen.
How are we flesh of his flesh?
Ni jinsi gani sisi ni mwili wa mwili wake?
Sasa
how are we flesh of him?
Sisi ni jinsi gani ni mwili wa mwili wake?
Flesh of his bones.
Mwili wa mifupa yake.
Bone of his bones.
Mifupa ya mifupa yake.
Amen.
Amen.
Because while we were yet sinners,
kwa sababu wakati bado tu sisi ni wenye dhambi,
tulipokuwa wenye dhambi, mortal, ready to die,
tayari kufa, huu mwili, amen,
this body, amen, it quickened that body, bring to life,
aliuisha huo mwili, akauleta katika uhai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Therefore, your body,
hivyo wewe mwili wako, hallelujah,
hallelujah, is the temple of the dynamics.
Ni hekalu la nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now listen carefully.
Sasa sikiliza kwa makini.
Your body, hallelujah, is the temple of dynamics.
Mwili wako, amen, Ni hekalu la nguvu.
Amen.
Amen.
Because why?
Kwa sababu kwa nini?
From the beginning, you are part of the mechanics.
tangu mwanzo, Wewe ni sehemu ya mitambo.
Amen.
Hallelujah.
There is your resurrection. Huo hapo.
Yes, sir.
Amen.
Hallelujah.
He was both
alikuwa vyote mitambo
mechanics and dynamics.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 And he came here.
Na amekuja hapa.
Amen.
Amen.
And died for your soul.
Glory. Thank you, Lord.
Akalipia nafsi yako.
Amen.
Amen.
And give you, hallelujah,
na kukupea, hallelujah,
Amen.
dynamics.
Nguvu za kuendeshea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 So you can ride this earth.
Unaweza kutembea hapa duniani.
Amen.
Amen.
With dynamics.
Ukiwa na nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
To stop everything.
Na kuzuia kila